Leo hii nyinyi mnapata kwa sababu mmeonyesha kwamba huko mlikotoka mna shughuli ambazo zinatakiwa kusapotiwa na hizi fedha. Niwaombe sana mwende mkazitumie vizuri. Si nimemwona mwenzangu kanunua wigi la shilingi ngapi isiwepo. Sawa eh? Zalisha afu kanunue wigi la 300,000. Sawa eh? Zalisha afu kanunue gauni lako zuri. Wakati watu wanasema mtamwona atapauka kesho, wewe unaendelea kwa sababu bado unazalisha. Tuwe na nidhamu ya pesa. Na kitu hichi tunafeli sana hasa wanawake, hata vijana. Siku ndio utajitundika kweli kweli, si ndio eh? Niwaombe sana tufanye biashara zetu kwa nidhamu, tuzingatie masharti tuliopewa, tujijengee sifa ya kukopesheka tena. Chonde chonde. Sitafurahi kuja kumwona mwanamke niliongea naye leo anasukumwa kupelekwa mahakamani. Sisi hatunyang'anyani vyombo, tutapelekana kwenye sheria. Sasa sheria inaweza kukusukuma mahali ambapo wewe hukufikiria pia, sio jambo zuri. Tuna familia, tuna watoto, tuna watu mbalimbali ambao wako nyuma yetu. Tuonyeshe heshima mwanamke, si ndio? Mwanamke ni mtu anayeheshimika. Mwanamke ni mchumi mzuri. Mimi siona mwanamke anayeshindwa na nyumba yake, yupo?
Ombeni sana, ile ambalo mmelipewa ni jambo ambalo la msingi, mkalifanyie kazi. Mnawezeshwa na nyinyi mkawezesha mambo mengine. Si yakatokea mambo mengine. Wakina mama wengine wanaenda kufanya mambo ya ajabu, wananunua nguo. Nguo zimeandikwa nunununu, kamnunie mumeo. Maana mna mambo mengi. Anatafuta kanga inauzwa wapi, mtaa gani? Ainunue tu nunununu kamnunie mumeo. Anapita tu kila kona. Naombeni sana ndugu zangu. Hapo mjitahidi mkazifanyie kazi hizi hela ambazo mnazipata.
Katika makusanyo yetu yote lazima tutenge 10% kuweza kutoa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, vijana na wanawake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nikuthibitishie kwamba halmashauri yetu sisi inatekeleza kwa dhati sheria hiyo.
Kwa kipindi cha robo ya tatu ambayo ndio kipindi hichi cha Julai Machi mwaka 2022/23, Halmashauri ya Manispaa imetenga na kutoa fedha jumla ya shilingi milioni 305 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kati ya fedha hizo jumla ya shilingi milioni 124 ni sehemu ya 10% ya fedha za mapato ya ndani ambazo zinatolewa kwa vikundi 35, wanawake vikundi 23, vijana vikundi 9 na watu wenye ulemavu vikundi 3. Na jumla ya shilingi milioni 181 ni fedha za marejesho ambazo zitatolewa kwa vikundi 42, wanawake 28 na vijana vikundi 14. Na kwa kipindi hichi hatukuwa na kikundi cha watu wenye ulemavu.